Bwana Yesu, asante. Tunayo sababu ya kushukuru hata sasa Mungu. Wewe ni Mungu uliye mwema, uliyetuongoza tangu wakati wa asubuhi. Asubuhi kulipokucha, ulipotuongoza kutuonyesha mwanga, mwangaza wa kweli ambao Mungu uliweka tayari kwa ajili yetu. Ukatuangazia kwa ajili ya kutuonyesha kwamba tayari umeziweka baraka kuwapo kwa ajili yetu. Nasi tukafurahi kwa sababu macho yetu yameona mwangaza ambao Mungu tuliuacha usiku ulioisha. Asante hata kwa sasa Mungu wangu. Ninaomba neema yako na iwe pamoja na watu wako. Utusaidie kutuongoza na kutupa nguvu itupayo maarifa tena. Vile tulivyokuja kwenye lango la ibada, basi huisha nafsi za watu wako, waongoze kwa nguvu zako, utawale milango yao, uzionyeshe ajabu zako kupitia utukufu wako. Asante kwa sababu sasa tuko tayari kuja katika milango ya kukuabudu Mungu, na ndivyo tujalie sasa huruma zako ziwe nasi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, vile alivyotupa kibali leo kusimama mbele ya madhabahu yake na kupata kibali cha kuja kuabudu. Tunashukuru kwa neema aliyotupa. Huo ni ushindi pia wa hatua yetu nyingine. Maana katika Zaburi ya 108 mstari huu wa 13 anasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Hii ikimaanisha kwa msaada wa Mungu tunaweza kupata nafasi. Kwa msaada wa Mungu tunaweza kupata neema. Kwa msaada wa Mungu tunaweza kuona mafanikio. Kwa msaada wa Mungu tunaweza kuona ushindi. Kwa msaada wa Mungu tunaamshwa. Kwa msaada wa Mungu tunakuja kuabudu. Kwa hiyo tumesaidiwa na Mungu kuja ibadani. Kama Mungu asingeleta msaada, hata ibadani tusingekuja. Wangapi wanatambua? Unatambua kwamba kuja kwako hapa msaada wa Mungu umekuwa juu yako, eh? Eh? Leo nilikuwa na mgeni kwenye ofisi yangu, nilikuwa najaribu kuongea naye kulingana na yale ambayo yanahusu ufalme wa Mungu kwa namna tafsiri tofauti tofauti. Lakini nikawa najaribu kuangalia namna ambavyo ufalme wa Mungu unachukuliwa, alafu mtu mwingine haelewi. Ashukuriwe Mungu, tukawa tumeongea mengi na yule mtu, alijisikia furaha sana mpaka anaondoka bado anaendelea kusema, namshukuru Mungu tumeongea mambo mengi mazuri ya kuhusu ufalme, japo yeye sio Mkristo. Nikaona mtu huyu anaukaribia ufalme wa Mungu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu dalili za mtu ambaye anaukaribia zinafanana na vile ambavyo anavyoitikia na namna anavyojibu pia. Hata kama kwenye moyo wake bado hajafikia hatua hiyo, unaona kabisa kuna matokeo. Haleluya. Kwa nikaongea naye, nikasikia furaha sana.
Kwa vile ambavyo nimeyaona matokeo ya namna ambavyo ni faida kwa kesho itakayoleta furaha, namna ambavyo mtu mwenyewe anajua anachokifanya. Lakini kuna jambo lingine nikaa nimeongea naye ili linahusu kutambua, yaani kutambua wakati ulionao na kwa nini upo duniani na kwa nini pia upo mahali ulipo. Na pia likanipa kutambua, kuelewa kwa nini niwepo mimi salama alafu mwingine yupo katika hali mbaya. Na pia tukajadili kwamba kwa nini awepo mtu mwema, pia kwa nini awepo mtu mbaya. Ikatupa kujadili na kutambua. Lakini yote hayo tulikuwa tunajaribu kutaka kuangalia uwezo wa Mungu jinsi unavyotuongoza na kufikia kwenye mambo ambayo hata tukiangalia wakati mwingine inaweza kuonekana kama ya kawaida. Mfano, wewe kuja kanisani hapa si unaweza ukaona kawaida kwa sababu umeokoka. Ndiyo, hata ulivyokuja pia ukujua kama ni nguvu ya Mungu imekuleta umekaa. Unaweza ukahisi yani kama jambo fulani tu rahisi rahisi tu afu la kawaida. Yaani kuja kanisani, nataka nikwambie kwa mara nyingine tena, sio rahisi. Yaani kuja ukae hapa uje kuabudu Mungu sio rahisi. Yaani hata kidogo, isipokuwa kwa kujaliwa na Mungu kuwapo katika ibada na kufanya ibada. Ni mapenzi ya Mungu kuwapo juu yako. Haleluya. Na ndio maana natamani sana tuwe na muda wa kushukuru mwingi wa kutosha, kwamba asante Mungu, umenipa nafasi na mimi leo kuja ibadani mahali ambapo sio rahisi kwenda. Kwenye hospitali, yani hospitali zile ambao wagonjwa wapo, kule ni rahisi kwenda. Yaani utake usitake kule unaweza ukaenda tu kwa urahisi tu, kwa wepesi. Lakini sio ibadani. Ibadani sio rahisi. Mfano, unajua kitu kingine ambacho kinafuatia ambacho na chenye sio rahisi kwenda shuleni kusoma. Kusoma na kwenye sio rahisi, unashurutishwa. Lakini ukijiamulia sio rahisi. Labda mpaka upitie tabu ndo unatafuta elimu, kwa sababu unajua nikipata hapa ndo nitaweza kufanikiwa kupata hiki. Lakini ule mwanzo ule wanasema nenda shule sio rahisi. Unajikuta unashurutishwa, na ukishinda lazima ukuulize kwa nini umerudi hujaenda shule. Ama niwaulize, kuna mtu yoyote aliona rahisi kusoma? Yupo? Yupo? Alienda shule alisema nilienda mimi ilikuwa rahisi kwangu. Hayupo hata mmoja. Lakini kwenda kukinga mshahara mimi naamini ni rahisi, kwa sababu si unaenda kwa haraka, na ukijua kabisa ukikipata kitafurahisha moyo, si ndio? Kitu kingine ambacho sio rahisi, kwenda kufanya kazi ambayo unasubiria mshahara wake mwisho wa mwezi, sio rahisi.
Na unapoamka unajikongoja hivyo ufanye nini, kwa sababu kilala hela haitaingia. Ama yuko hapa alipenda kufanya kazi kwa kupenda tu kwamba naenda kazini. Maana mwenyewe mimi miongoni mwa watu waliofanya kazi nilijua na tabu zake za kuamka asubuhi zikoje, kulauka na mapema, kukimbizana na magari kwenda kazini. Alafu ukifika kazini pia lazima ufokewe, kwa sababu wakati mwingine pengine ulifanya kazi kwa uzembe na kutishiwa au kukata mshahara wako sehemu sababu ya uzembe. Kwenye kampuni mimi nilikuwa nafanya, walikuwa naandika mpaka masaa ya kuchelewa, alafu mwisho wa mwezi wanakata yale masaa ya kuchelewa kwako. Yakifika, sababu tunafanya masaa 8, wanahesabu ulipofanya makazi kwa muda wa mwezi mzima ulifanya masaa mangapi, wanafanya calculation. Sasa mimi nilikuwa wakati mwingine nachelewa mara nyingi, unakuta masaa mengi ya kuchelewa ni mengi, unakuta nafika mpaka masaa 8. Kwa katika masaa 8 katika mwezi wanahesabu nitakiwa nilipwe masaa mangapi. Kwa katika masaa nilikuwa nalipwa, wanapiga hesabu wanakata. Na wananiandikia kabisa kwenye pay slip masaa yangu niliyokatwa ambayo ya kuchelewa kwangu. Na nikiangalia ni haki, wamekata sawa. Sababu nilichelewa kweli, sikuyafanyia kazi ya masaa ya mapatano niliyosainiana nayo masaa 8. Na timekeeper alikuwa makini sana. Kichelewa ni nani? Kwa sababu si lazima utasaini pale. Alafu anaangalia unaandikaje, na saa liko ukutani pale, unatakiwa uandike kama saa linavyoongea. Unaangalia nimeingia saa fulani na dakika fulani, yatajumlishwa kwa yule karani anayejumlisha, ndio upate malipo yako. Wakikukata mwisho wa mwezi unaona uchungu wa hela, maana umechukua nusu, mwenzio amechukua yote. Aliyewahi kuwa uaminifu. Hela inakuwa nzuri unapoipokea, lakini kuifanyia kazi kuna ugumu. Ni sawa na kwenye ibada. Jambo lingine ambalo pia sio rahisi la kutumika kuwa kama mtumishi, ni gumu nalo. Japo wengine wanasema kumtumikia Mungu sio ngumu, ni rahisi. Waongo. Kutumika kuna kazi. Kwanza kuna usumbufu wa kibinadamu, kuna usumbufu pia wa mazingira yanayokuhusu wewe. Kuna usumbufu wa kutokulala usingizi wa kutosha, kwa sababu si una muda mwingi unatakiwa uombee watu. Kuna usumbufu wa kwenda kupiga injili, sababu pale sio hiari yako, unatakiwa uende kwa sababu ni jukumu. Kuna usumbufu wa kupokea simu za watu usiku wa manane. Kuna usumbufu wa kupokea meseji za watu alafu uombee wenye matatizo. Haleluya. Haya yote ukiona umefanikiwa, sio nguvu zako, isipokuwa Mungu ndo amesababisha ufanye hayo. Amekuwezesha. Kibinadamu huwezi, utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana kuwe na vitu ambavyo vikufanikisha kutambua. Ukikuta umekaa kwenye kiti cha ibada, shukuru Mungu, mwambie asante. Hata kama utakuwa na maneno mengi, asante. Na mimi leo nimekuwa miongoni mwa watu wamekuja kukuabudu, pamoja na ziki nilizo nazo, umenileta hivyo hivyo, nimekuja kukuabudu. Hapo utafika hatua utaaminika na Mungu, sababu ulikuwa mwaminifu kwa madogo, lazima kupeleke kwenye makubwa. Lakini leo ulipo nataka tujifunze hili, nilikuwa nakupa tu upate kujua kuja kwako sio kwa mapenzi yako, isipokuwa Mungu anataka.
Kuna mambo yampasayo mwanadamu kuyaishi. Mambo haya yameunganishwa kwenye majira, wakati na nyakati. Huyu mwanadamu anatakiwa yajue haya yaliyounganishwa kwenye majira, wakati na nyakati. Na haya ukiyapuuzia yakapita, usitarajie kuna jambo lolote utakuja kuwa nalo, kwa sababu hukutambua wakati. Na mtu anayejua wakati akajua namna kuutumia, ana mafanikio kwa Mungu pia na kwa wanadamu. Na ukijua wakati huwa haujirudii, usiwe na muda wa kuwa mzembe, fanyie wakati kazi kama ikupasavyo. Amen. Kwa sababu utakapofanyia kama ikupasavyo, una thawabu ya mafanikio. Mfano, kuna kitu kimejitokeza kwa fursa kwako, wewe ukakiangalia ukakiacha, alafu akawepo mwingine akakiona, akaiona ni fursa, akaifanyia kazi, anafanikiwa. Wewe unasubiri kwamba itakuja kutokea siku nyingine. Haitokeagi, itachelewa, na hata kama itachelewa haitaonekana katika mazingira ya kwako, utaiona kwa mtu mwingine. Kumbuka, lolote linalotokea machoni pako lina nafasi fulani ambayo limekuja kwa ajili yako, lifanyie kazi kwa wakati huo huo. Usilingojee lisije likapita ukalikosa, ukaanza kulaumu ama kulitafuta wakati mwingine, huwezi kulipata. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lililowekewa majira na nyakati linapopita, usitegemee litakuja kupita tena kwa wakati mwingine. Haitokei. Labda Mungu apende tu mwenyewe, lakini ni mara chache, ni nadra sana. Usiuchezee wakati ukiwa uko nao. Mfano, kwa wale wanaopata hela, wanasema utatokea msimu mwingine kama huu. Hawa wengi ndio wamebaki ni historia. Walipokuwa wanazipata walikuwa wanazitumia, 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 hawajui kesho itakuwaje. Wakawa wenyewe wanasema na kesho itakuwa, na kesho itakuwa. Na siku zilivyokuwa zinaelekea, wakajikuta siku zimeenda na yale walikuwa nayaona hayaonekani tena kwao. Hawakujua wakati. Yesu anawaambia wanafunzi, analia mbele ya Yerusalemu, anasema we Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungejua, ungeutambua wakati, ungelitubu na kujiweka sawa. Lakini utakapojiliwa siku utapigwa, hapatasaliwa jiwe juu ya jiwe. Lakini kwa sababu yamefichwa machoni pako, e Yerusalemu, utajiliwa kama mwivi atavyomjilia mtu. Akawa anajaribu kuyaweka sawa kwamba wakati huu hawakuujua. Najaribu kufikiri kwa mtu anayeidharau shilingi 500, 200 kwa wakati anaoipata haitengenezei milango ya njia. Ndio hii nimepata, nitapata nyingine. Anakula zote, anachezea muda. Najaribu kufikiri Mungu amekupa nguvu kwa wakati huu, unazichezea nguvu zako, nisema hizi nguvu utakuwa nazo mpaka uzeeni. Kumbe hamna. Kuna muda unafika nguvu zinaisha. Unakuwa huna uwezo tena kufanya kama ulivyokuwa unafanya ulivyokuwa na nguvu. Kwa sababu kila aliyezaliwa kuna wakati unaomjia wa nguvu, kuna wakati unamjia wa kuwa kutokuwa na nguvu. Na ndio maana kama saa hii huna uwezo wa kufanya ibada kamilifu na Mungu una nguvu, wakati unaokuja hutakuwa na nguvu ya kufanya ibada ya aina yoyote, utakuwa kama makapi. Na ndio maana wakati utumie vizuri, kwa sababu unayo nguvu ya kufanya chochote unachokitamani kukifanya. Na unapozidi kutegea, usifikiri unamtegea Mungu, ni maumivu yako ya baadaye ambayo utakuja kutamani uwe nayo, itakuwa ngumu, utakuwa unapitwa. Lakini leo hii kila mtu anakutamani, anakuona wewe, anasema naweza, huyu anaweza kuwa kitu kwangu, faida, huyu anaweza kuwa hiki, faida. Na ndio maana wakati ukiuchezea majuto yanakuwa mbele. Haleluya. Naongea na mtu, na wengine mnajua hapa mpo, mlichezea wakati fulani, neema ilikuwa nyingi, ukajua itakuwepo miaka yote, kumbe inakuwa na msimu, ina muda, haiwi muda wote, ina muda inakuja, alafu ina muda inapotea kabisa. Unaanza kuiona kwa mtu mwingine, hiyo sio yako tena, ni ya mtu. Unajua ni kwa nini muda wote watu wanachezea, alafu wanaanza kutafuta maombi na maombezi? Msimu kishapita kunakuwa na maombezi mengi watu wanatafuta. Lakini kuna msimu ambao neema inakuwepo hata bila maombezi, Mungu anataka iwepo tu juu yako. Alafu kuna msimu ambao inaondoka, sasa unaanza kuhangaikia irudi, hairudigi. Ulishaichezea wakati ule msimu wake upo hapo, ukikitunza hicho kitu. Lakini leo nakwambia kwa sababu bado unacho, unatakiwa uelewe wakati huu ni wakati wako wa wakati uliokamilika hasa kutunza hizo nafasi ulizonazo. Hata kama ulizipoteza, zimebaki nyingine, zipo juu yako, ila ni wakati wako wa kuzitunza. Tena uzifanyie kwa nguvu nyingi na bidii, kwa sababu nguvu na huo uweza uko nao, Mungu amekupa. Hivi naongea na watu wanaelewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Basi fikiri ninachoongea ni nini, ili ukipambanue vizuri. Saa inakuja ambayo inaweza kukufikia usiwe na uwezo wa kuwa na maamuzi juu ya jambo lolote. Hata ukiamua hayaleti majibu yale unayotamani uyaone. Labda niweke mfano. Umefika msimu unatamani uwe tajiri. Unajua ukianza kutamani kuwa tajiri kwenye misimu ya uzee, utajiri hauji. Utajiri unaanza kwenye ujana. Ule ujana wa kima. Alafu unakuja kwenye utu uzima. Ukifika kuwa mzee, utajiri hauji. Huku utambua wakati ule.
Kitakachokusaidia kwenye uzee sasa, kwa sababu umekosa utajiri, utapata watu ambao watakuwa na kutunza kwa vitu vidogo vidogo. Na wakati huu utakuwa unamwomba Mungu, naye Mungu hatakuwa anakuletea vitu vikubwa, atakuletea vidogo vidogo vya kusaidia siku zako uzikamilishe zilizosalia. Mimi nafikiri ifike sasa wakati mwingine uwe na muda wa kufikiria ya kupasayo, kuyatendea kazi wakati wote bila kujali huu ni wakati gani. Najiulizaga mtu mwingine, mimi sina kazi. Ukiangalia ni kweli hana kazi? Naonaga ni uongo. Hakuna ambaye anaweza kukosa kazi duniani hapa akitaka kufanya kazi. Shida ni kwamba unataka ukaajiriwe ulipe mshahara, ndio hiyo. Lakini ukitaka kufanya kazi, hata kazi yako ya mwenyewe kuifanya ya mkono wako unaweza, si ndio? Lakini ukipenda mteremko, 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 hamna, ufanikiwi. Jibidishe kulingana na wakati ulionao. Tumia wakati kufanya bidii kwenye malengo ulionao kuhusu kazi ya aina yoyote. Na malengo ukiwa nayo, natamani yawe malengo ambayo yana kitu ambacho ni kamili na chenyewe pia kimesimama vizuri, hata ukikipeleka sokoni kinaweza kuuzika. Simaanishi katika hali tu ya kawaida, namaanisha hata katika hali isiyokuwa ya kawaida, yani ya mambo ya rohoni. Mfano, unapotaka kumwambia Mungu juu ya jambo lolote, lionyeshe umelikamilisha, hata kama sio yote, liwe hata moja litakalosimama kukomboa vitu vingine. Ni jukumu lako kuonyesha mojawapo katika tunda ulionalo litakalosababisha kwa faida ya vitu vingine vilivyo kwenye nyumba yako. Una lipi la kupigania utakalosimama mbele za Mungu kulionyesha? Nafikiri ni hasa lile ambalo unalijua na lenye faida kwenye maisha yako, kwa sababu wakati au majira uliowekewa wewe huyajui, lakini yaangalie yanapokuwa yako wazi kwako. Mimi natamani sana yafanyie kazi yale ambayo yako wazi kwako, na vitu vinavyokuwa wazi kwa mtu, kwanza mtu mwenyewe anakuwa anajua. Naamini kilicho wazi ni kile kinachompaga mtu furaha kwanza. Hicho ni cha kwako, kimekuja alafu kiko wazi. Ufanye nini sasa? Kiangalie katika upana wa malengo, na kimekuja katika wakati upi? Je, ni wakati unaofaa ndo majira yenyewe? Lazima tuwe na majira sahihi, kwa sababu kuna majira mengine yatakapokuwa yamepita hutayapata, kwa sababu hayatakuwa sahihi kwako. Kwenye kila jambo Kuna majira sahihi yanayolingana na vile ambavyo unatakiwa uwe navyo wewe, na kuna majira ambayo hayako sahihi, japo yatapita juu yako na hayatakuwa na kitu kwako. Ni wakati upi utakuwa nalo wewe jambo litakalokufanya leo wewe uwe na jambo utakalokuwa nalo litakalokupa kesho wewe uwe nalo? Hilo ndo la kujivunia na la kuliangalia kwamba kuna mahali litakuvusha. Mimi naangalia nafikiri kwa nini wanadamu mateso kwao ni mengi, halafu hayaishi, halafu hayana msimu unaonekana kwa mtu. Lakini kikawaida Mungu ameweka majira ya kila jambo unalopitia linaonekana kwako, na pia anaweka msimu wa majira wa jambo litakalokuja juu yako litakalokusaidia. Ila lile linalosaidia mtu mara nyingi halionekani likifanyiwa kazi, mara nyingi linaanza kufanyiwa kazi linaloharibika na linalompa kumharibu. Atalipambania hilo, litamuumiza mpaka mwisho. Siku ya mwisho anaamua kusalenda, anaamua kusema basi ndivyo lilivyo. Lakini mimi nakwambia leo, jifunze kuwa na jambo, hata litakapokuja jambo gumu kwako, likutu na jambo litakalosaidia hilo gumu lipite. Jambo zuri ndio linalobeba jambo baya, kulipa lifti, kulisafisha, kulipeleka mbali. Muulize jirani yako, mwambie unalipi uliolishika wewe lililo zuri wakati ulipotokewa na majira yale ambayo leo hii unaweza ukasema analo, analo, eh? Nauliza analo, eh? Eh? Mbona mnijibu? Au mmeshinda? Mimi naona mengi yanayohangaisha akili. Majuzi nimesema hivi, unajua unaweza ukaja kanisani usije kumwabudu Mungu, umekuja kwa sababu kuna shida imekuleta, si ndio? Si ndio? Mbona mniitikii? Kwani mnakuja kuabudu wote hapa kwamba mmekuja kuabudu? Kuna wengine mmekuja shida zimekuja, wengine wamekuja kuabudu, si ndio? Tukubaliane, kwani umekuja kuabudu moja kwa moja? Si kuna shida imekuleta eh? Lakini wengine wamesema sisi tumekuja kuabudu, kuomba Mungu. Alafu katikati ya wewe uliye na shida, kwa sababu umekuja na shida, si ndio? Na ile shida iliyokuleta huna kitakachosababisha hata shida ikiondoka kitakuja kuziba shida isijirudie. Unajikuta huna, kwa sababu hutambui majira ya kutumia hiyo nguvu shida isijirudie kwako. Unakuwa na muda mwingi wa kufikiria shida hii imeisha, ngoja nipeleke shida nyingine. Utapelekaje shida nyingine hali ile nyingine bado hujaiwekea mlango wa kusema isijirudie? Kwa sababu usipoweka mlango itakuwa inaingia tu kila siku, sababu pako wazi, panapitika tu. Na mambo mengi yanayoelemea watu ni yale ambayo wameyazoelea wenyewe. Ni sawa na kumaanisha mkulima anayevuna mazao anayauza yote akitegemea mvua mwaka kesho itanyesha tena. Mkulima mwenye akili alimapo mazao yake hutenganisha ya kula msimu wote wa mwaka mzima na uyaweka mengine ya kufanyia biashara.
Na mengine weka akiba kwa ajili ya wenye njaa watakapokuja wahitaji. Lakini mpumbavu huyauza yote na kujiwekea kidogo ya chakula, akimaanisha nikiona njaa nitanunuaga, lakini kwa sababu mvua ipo, kama nilivyovuna mwaka huu, mwaka kesho nitavuna tena. Kumbe ni ujinga. Lazima uwe na akiba, uwe na mlango unaoweza kuufunga na kuufungua. Na kinachowatesa watu wengi sio shida, kinachosumbua ni ule mlango ambao hajajiwekea. Shida mara nyingine inaweza sikukumbe wewe kwa sababu kama una mlango umeweka, na kama una mlango shida itaingia. Maana popote shida ingiapo, imeona mlango, imepata mlango. Aidha kwa kuwazia inaweza kuingia, aidha kwa kuona ni kawaida inaweza kuingia. Mfano, umelala usiku, Bwana akakuletea njozi kukutaarifu juu ya mabaya atakayokuja kukutokea. Ukaamka unatafuta mtumishi yuko wapi kabla hujaharibu hiyo kitu. Na ikikaa masaa kadhaa, pengine mtumishi asipokee simu, ikikaa tu masaa 5 imekomaa hiyo. Ikishakomaa ujue yako matokeo utaanza kuyaona magumu. Na ndio maana ukiona chochote katika ulimwengu wa roho ulikuwa umelala, simaanishi njozi za uchovu, namaanisha zile ambazo zina kweli. Sababu njozi sio zote zinazokuja zina ukweli. Zingine ni kwa sababu ulihangaisha akili yako muda mrefu kwenye jambo hilo hilo, usiku linaanza kutokea. Lakini ikiwa ni njozi ina ukweli, lakini na taarifa mbaya juu yako, usingoje mpaka uongee na mtu, shughulikia kwa kuiharibu na kuiondoa na kutamka waziwazi kwamba uhitaji kupita kwenye hilo janga. Wewe umeota umekuwa maskini, umekosa hata hela. Unaamka asubuhi unafadhaika eti sijui kukoje. Usijiingize kwenye kufadhaika, utaonyesha umeshindwa. Amka, anza kuomba, kukataa. Mimi sio maskini. Ninaondoa hizo taarifa za umaskini ziende mahali ambako zinatakiwa kwenda, sio mimi. Au umeamka umelala eti unajiona ulikufa, uliwekwa kwenye jeneza, alafu unaona unayemwangalia aliyewekwa kwenye jeneza ni wewe mwenyewe. Umeamka unafadhaika. Unafadhaika nini? Amka, kataa, mwambie mimi sio mfu. Mimi ni hai. Nitaishi kama Bwana alivyoniwekea siku zangu. Na hizi taarifa nazicancel. Na yeyote alikuwa amepanga kifo kibaya juu yangu, afe yeye. Lakini si unaanza kufadhaika, utafute nabii uko wapi? Utapiga simu saa hiyo, pengine mimi simu yangu nimeiacha huko, mimi niko na mambo mengine. Ushachelewa. Nakwambia ikifika tu masaa 5 linaumbika hilo jambo. Msiuchezee wakati, wala usiuangalie. Tambua kwamba ni majira haya sio mazuri kwangu, lazima niyashughulikie mpaka yawe mazuri. Uzuri wa majira yatakayokuja kwako ni pale utakapowatengenezea uzuri wake. Wengi sahihi hamna kitu ambacho kiko sahihi unachokielewa. Na ndio maana sasa tumekuwa muda mwingi tunataka kuwaombea maombi ya ukombozi. Unajua ukombozi japo ni sahihi, lakini kwa wakati mwingine ukishafahamu njia za Kristo, ukombozi unatakiwa tuwafanyie wale watu ambao hawajui chochote. Sawa, wanakuwa bado huko katika milango mibaya.
Lakini ukifikia hatua umeanza kuelewa, umeshaomba maombi hayo, ya nini kuyarudia rudia? Manake huyo mtu hata ukirudia naye mara mbili mara mbili, manake unaomba na mtu asiyekuwa na imani, kwa utajisumbua. Hebu fanya leo ya kupasayo kuyafanya. Mtu mwingine umeomba, Mungu nijalie, sijui nioe, nijalie sijui niolewe, sijui nifanyeje, nataka niwe mfanya biashara, sijui ni nini. Misimu inapita, hamna biashara, hamna kuolewa, hamna kuoa, misimu inapita. Unafikiri ni kawaida? Sio kawaida. Kuna majira umeyachezea hapo katikati, na majira ukiyachezea yasiporudi katika njia kwamba pengine Mungu akakuhurumia, siku zitakuwa zinaenda, hamna mambo yanaonekana. Usiyachezee majira, tumia fursa unayoiona, ifanyie kazi. Usiangalie katika macho tu ya kawaida, iangalie pia kwenye macho yale yatakayokuonyesha utakapolipata hili kutakuwa na faida gani itakayoendelea kwenye maisha yako. Wengi wanaangalia hapa kwamba huoni cha mbele kina nini. Mara nyingi majira yanapotokea haionyeshi mbele kutakuwaje, huonekana mwanzo kama palivyo, ila ukikitambua kitakupa hata ya mbele yatakuwaje. Ndio tunasema mtu huyu anayajua majira, anatembea na wakati na nyakati. Mapambazuko ya mtu hayategemeani na maombi anayoyaomba. Maombi unaweza kuwa unaomba alafu majira akawa yanapita kuleta majibu, usipoyaona utakuwa unaomba tu huoni chochote. Na kipo kwa wengi sana hicho, mpaka hata kwa watumishi wengine. Anamwomba Mungu daima, Mungu anapitisha majira yale, lakini ule mtu anakuwa yaoni. Na usipoyaona utazidi kuomba, mwisho utaanza kumlaumu Mungu. Tambua majira, tambua wakati, tambua nyakati zinazopita mbele yako. Ni fursa au ni nini? Haleluya. Huyo mtoto anakohoa yuko wapi? Simama naye. Ndo anakohoa huyo. Mlete huko mbele.
Tunapaswa kutokuchezea wakati sana. Watakatifu wengi hawajui. Mfano kama hivi, unajua leo Ijumaa ni Ijumaa ya ukombozi, neno na maombezi. Ndio ulikuwa wakati wa wale wanaoteswa kuja kujionyesha mbele za Mungu. Ndio ulikuwa ni wakati wa wale ambao kuna mashida na wasumbua kuja kujionyesha kwa Mungu. Sababu Ijumaa ni wakati au ndo majira ya Mungu, kuna kitu anafanya. Hata kama hayatatamkwa maombezi mengi, mtu yule akitambua hii siku ni siku ya ukombozi na uponyaji na neno la Mungu linahubiriwa ndani yake, anajiweka kwenye pozi. Hata kama sitaombewa, ukombozi wa Mungu, kwa sababu ni siku ya ukombozi, nitapona, sababu nipo kwenye majira ya uponyaji. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo anaweza kufikiria hata nisipoombewa, lakini kwa sababu ni siku ya ukombozi, Bwana atafanya ukombozi kwenye kazi zangu mpaka kwenye nyumba yangu. Kwa nitaondoka nikiwa nimefanyiwa ukombozi hata nisipoombewa, madamu nimekuja kwenye majira sahihi. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa imani, wa kutokujua, mtu anaona ni kawaida kila siku. Na ndio maana majira haya yanapita, yanapita. Akitokea mtu ameelewa, anakutana na mkono wa Mungu kwenye hayo majira. Unaanza kusema wengine tumezibwa, wengine tumefanyaje. Unaanza kuwa kama yule aliyekaa miaka 38 akisema mimi sina mtu, ila majira nayaona, lakini hajiweki kwenye nafasi. Mpaka Yesu anamuuliza, hey, wewe umekaa muda wa miaka 38 hapa, unataka uwe mzima? Sina mtu. Bado haoni ile ni wakati ndio majira yake, anasema sina mtu. Unajua angekuwa mtu wa kawaida Yesu angemwacha. Yaani angekuwa yule mtu sio Yesu, angemwacha. Kipindi kama cha manabii wana hasira hasira. Sasa pumbafu. Yaani nimekuja kwa ajili yake lakini anasema sina mtu. Anioni kama ndio mimi nimekuja. Mpaka Yesu anaona jitwike godoro lako uende. Ndio kugundua, ha? Kumbe huyu ndio mwenye majira haya. Na hiyo inatokeaga mara moja. Maana aliwapita vipofu wale wengi, mmoja ndo akatambua tu kwamba kuna nini hapa. Kuna mtu akatambua, haya mbona kama majira fulani haya ya mimi kufunguliwa macho. Katika kupapasa papasa. Kuna nini? Anasema Yesu wa Nazareti anapita. Yesu wa Nazareti anapita. Yule akasema usinitanie, haya ndo majira. Na huu ndo wakati, na hii ndo nyakati. Akapaza sauti bila kujali nani atamzuia. Maana Yeriko Yesu alipita mara nyingi pale, sio mara ya kwanza eti ile. Alipita mara nyingi. Nao vipofu maombomba walikuwepo siku nyingi wako pale. Na hakujali. Alikuwa anaangalia nani atayaona majira haya ya kutimiziwa kwake mahitaji alionayo. Ukicheza na majira na nyakati hupati. Si anamwambia hata nani? Habakuki anasema na mimi nitasimama kwa zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara mrefu, niende nikalalamika, afu niangalie Mungu atasemaje juu ya kulalamika kwangu. Mungu anasema andika njozi hii, na kila atakayesoma asome kama maji, maana hii inakuja kwa wakati. Ijapoonekana imekawia, ingojee, haitachelewa, imeamuliwa hii kwa majira na wakati. Kwa yule atakayesoma, maana huyo ndo atakayefanikiwa. Haleluya. Hivi naongea na wewe? Naongea na wewe? Naongea na wewe?
Kama yanakuingia usipunge mkono, sema niko hapa. Mimi napenda kuongea na watu wenye imani, sipendi kuongea na watu imani hamna. Sababu hiki ni kitu ambacho kinapenya, kinapita kwa mtu mmoja mmoja, ili anatambue kumbe okay, nikija Ijumaa ni majira ya uponyaji, ni majira ya ukombozi, ni majira ya madhihirisho yangu. Lakini ukisema nitatembea, naisubiria siku yangu, unaisubiria siku yako ipi uliojiwekea? Ipi uliojiwekea wewe siku ya kwako mwenyewe? Kumbuka Mungu ndo ameweka siku zake za kufanya kazi na kuponya watu na kuwapa watu baraka zao. Hazitokei kwenye nafasi tu, madamu nafasi yoyote. Kuna mipangilio aliyoweka. Amen. Amen. Na ndio maana chochote unachokitaka yatambue majira. Hata watu wa mikoani wanajua, wanasema mwezi huu sio mwezi wa mvua, haya sio majira ya mvua. Kifika miezi wanasema hizi ndio mvua za mwanzo, ndio majira yake. Zikinyesha anasema hizi ndio mvua za mwanzo, hizi sio mvua za masika. Kwa zikifika mwezi wa tatu no, wa pili na wa tatu, wanasema hizi ni mvua za masika, zinanyesha muda wote, mvua ndogo ndogo lakini ni nyingi, inayoingia mpaka kwenye ardhi, mpaka inabadilika inakuwa ardhi baridi. Alafu kifika mwezi wa sita wanasema huu ni msimu wa baridi, yani majira ya baridi. Wanajua na upitagi huo msimu. Ukijisahau una blanketi, wanasema hukujua kwamba kuna Juni. Na pia vijijini kuna misimu ya fedha mtu kuwa nayo, na kuna misimu ya watu wanakuwa hawana hela mashambani huko. Ama mjui. Kwa ukienda kijijini usije ukafikiri kuna hela muda wote. Kuna muda ambao wanakuwa hawana hela na kuna muda wana hela. Ukienda kipindi kama hichi hawana hela, watatoa wapi? Ukienda kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 wana hela mpaka mwezi wa 10 wana hela. Mwezi wa 11, wa 12 hawana hela kwa sababu zote wanazipeleka shambani. Wangapi waliwahi kuishi vijijini? Amuijuage misimu hiyo? Ha? Ukicheza nayo utaanza kuombaomba pale mtaani na hakuna atakayekusaidia. Majira wanayajua. Je, wewe kwa nini usiyajue majira ya Mungu? Usichezee wakati. Wakati kwako ni muhimu sana kuujua. Utakusaidia katika kila hatua unatamani kuifikia. Usiweke uzembe hali una nguvu. Maana ukifikia kwenye uzee utakuwa utambui. Utakuwa unauliza hivi leo siku gani? Saa ngapi? Mwaka upi leo? Mwezi gani? Maana huna muda wa kuangalia tena, kwa sababu ishafikia muda huwezi kukumbuka nyakati na majira. Unachongoja yamkini kwamba yamkini kesho utakufa. Haleluya. Ufanyalo lolote kwenye maisha yako lifanye kulingana na majira ulionayo ama wakati ulionao. Kuna mambo mengine unaweza ukachelewa chelewa, kumbe pale ndipo palikuwa na mafanikio yako. Ukichelewa umechelewesha mafanikio. Na ndio maana sasa mtu mwenye ufahamu huyapima hayo yanayomjia kwa wakati huo, na kupima kwake lazima ujiridhishe ni lipi linalizisha moyo wako.
Kwa wakati huo unaofaa. Sio la leo ulifanyie kazi miezi miwili mitatu ndio lipe majibu. Limekufa hilo. Mimi nasema la leo leo lifanyie majibu leo leo. Usiwe mvivu wa kufikiri. Kwani Wamisali wanasemaje? Anasema linalowezekana leo usilingoje mpaka nini? Maana yake litende leo leo liwe na majibu. Anasema maana hujui litakalokuwapo kesho. Usipange mipango mara nyingi ya siku ambazo hazipo kwenye majira yako. Panga zile ambazo zipo kwenye majira yako, zifanyie kazi kwa wakati huo. Na pia uwe na mipango itakayokupa fursa kwa wakati huo mwingine kulingana na kile ulichokifanyikisha yale ulikuwa nayo. Amen. Amen. Na Mungu atasababisha maisha yako yale ambayo uliyafanyia kazi kwa majira hayo yaonekane. Vitu vingi vinavyoshindana na wewe havitokani na sehemu nyingine isipokuwa ni vile ambavyo hukuvifanyia kazi. Kwa hiyo adui alikuja katika mlango ule ambao wewe hukuwekea mlango. Unafikiri kwa nini chuki inakuwa nyingi? Chuki inakuja pale ambapo hujafanikiwa jambo lako, na hasira inakuja pale ambapo hujafanikisha jambo lako. Haleluya. Unafikiri mtu anaweza kuchukia hivi hivi? Mfanikishe mtu uone kama atakuchukia, atakufurahia. Alafu usimfanikishe, lazima achukie, kwa sababu limefanyika lisilofurahisha. Yanawaingia. Yanawaingia. Wewe unafikiri uadui unakujaje kwa mtu? Mfano mtu akuchukia tu wewe. Yaani manake lipo ambalo unalifanya lisilomfurahisha yeye. Na lisilofurahisha ni lile ambalo halimpi faida huyo mtu ambaye anakuchukia. Kwa hiyo labda niseme ni kwa nini? Kwa sababu uadui unakuja kwa sababu ya kuchezea wakati ulionao. Ukiuchezea wakati ulionao, kuna mambo yatakushinda. Kuwa na hesabu na majira ulionayo. Yaani yatendee kazi kikamilifu. Wangapi wananielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Vingi vinakufa njiani kwa mtu kupuuzia wakati. Sema haya yatajirudia, haya. Haya yatajirudia. Haya yatajirudia. Nitapata tu kesho. Mfano, unafikiri nikiwa na furaha leo ndivyo nitakavyokuwa na furaha kesho? Sio rahisi. Na ndio maana ukipata nafasi kwa wakati huu kuna jambo linakufurahisha, litumie vema. Kwa sababu kesho haitakuwa kama hivyo. Mfano leo pengine ukapata nafasi ukaimba ukacheza mbele za Bwana, kwa sababu kishaona kwamba leo nasikia furaha kumchezea, cheza, kwa sababu kesho utamchezea kama leo, nakwambia. Na kama ukapata nafasi ukamwimbia Mungu nyimbo, usifikirie utaimba kama kesho. Zifanyie kazi saa ile ile, kwa sababu hiyo ni majira ya wewe umepata nafasi. Na ujui ni nini Mungu anataka kutenda katika hilo ambalo limekupa nafasi. Haleluya. Na ukiona Una jambo unapambana nalo ni leo, usikubali likushinde kwa kusema labda nijianze tena upya kesho. Oh. Umeliwekea kiporo linaongezeka na yenyewe. Kadri unavyoongeza mawazo na yenyewe linaongeza mawazo. Kwani maandiko yanasemaje? Kila atafutaye amepewa ataona, si ndio? Na kila abishaye amepewa atafunguliwa, si ndio? Na kila ombaye amepewa atapewa, si ndio? Kumbe ni vyepesi na majira yamewekwa wazi kwamba wakati mtu anapotafuta ataona. Mimi nawaza naweza kutumia nafasi gani kwenye yale nayoyahitaji ili yawe sehemu ya maisha yangu. Ni kuto kudharau muda, kuyaamulia mambo yanipasayo kulingana na wakati huo upo juu yangu, ili kukamilisha ninayoyataka niyaone. Unafikiri unataka yako mbali na wewe? Hayapo mbali na wewe, yapo karibu sana na wewe, ukifahamu namna ya kuyatendea kazi. Bwana Yesu, mponye huyo binti kikohozi na kisiwe juu yake tena, kwa jina la Yesu. Na tumepewa majira kulingana na jinsi ulivyo, hayafanani. Na ndio maana hapa kila mtu ana sura yake hapa, na kila mtu ana roho yake hapa, na kila mtu ana akili zake, na kila mtu anaweza kufikiri awezavyo kufikiri kama aonavyo, na kila mtu ana maneno aliyopewa anayoweza kuongea kulingana na jinsi alivyopewa. Kwa hiyo hizi fursa zinakuja kulingana na jinsi ulivyo. Natamani sana usione fursa kwa mwenzio ikikamilika alafu kwako haikamiliki. Natamani sana uione fursa yako wewe ikiwa inakamilika, sio kwa mwenzio tu. Maana ninyi nyote mmepewa fursa na Mungu zilizoambatana na wakati ambao Mungu ameufunga katika majira. Adui asikuwekee ukuta. Hata kama utauona ukuta mbele yako adui ameweka, una njia nyingine inayoamuliwa na Mungu kwa wakati huo wa kupenyeza kuelekea upande wa pili. Sasa ukiona ukuta, sio wakati wa kulia juu ya ukuta. Anza kuiona nafasi nyingine itakayokupa kuvuka kwenye huo ukuta. Umenielewa vizuri? Ili ukiwa mjinga si utakuwa unalia juu ya ukuta. Alafu ukilia si jua linazama, umeshindwa kutumia wakati. Au unalia, nalia nitaolewa lini? Nalia nitaoa lini? Nalia nitazaa lini? Nitakuwa na hela lini? Nitaona lini utajiri? Utajiri unakuja kwa kulia. Ama kuolewa kunakuja kwa kulia. Ama kuzaa watoto kunakuja kwa kulia. Utalii utachoka, hamna chochote. Tumia fursa ya majira inayoonekana itakayokupa unachokitaka ukipate. Maandiko yanasema Hana alipoona fursa na akayatambua majira, akajionyesha kwa Mungu anachokitaka kwamba sasa kimetimia. Ndipo yule kuhani akamwambia, unahitaji nini? Nini haja yako? Akasema, nimeweka nadhiri kwa Mungu. Nimemwambia Mungu nikipewa mtoto wa kiume nitamleta hapa na wala sitamnyoa nywele zake, atakuwepo akimhubiri Mungu. Yule kuhani akasema haya ndo majira yake, ameyaona. Akasema nenda zako kama vile ambavyo umeamini, na ikawe hivyo. Yule mwanamke aliondoka, maandiko yanasema aliondoka. Alipofika nyumbani maajabu yakatokea, akampata Samueli. Si ndio? Uone kwamba yalikuwa ni majira aliyaona, lakini mwanzo alikuwa analia. Maandiko yanasema akawa analia kila siku, na yule ambaye alimgundua analia kwa sababu ya ukuta, akawa anamwekea ukuta zaidi, akawa anamwekea ukuta kila siku. Ulikuwa ujinga. Mwambie jirani yako ulikuwa ujinga. Kama vile ambavyo na wewe unatembea na ujinga au unakusumbua njiani. Ndiyo, kuna saa uoni, unaanza kuwaza, au nifanyeje hapa? Ufanyeje? Kwani wewe huoni fursa? Wengine fursa zinatokea mnazikemea. Toka pepo. Hasa endelea kukemea, utaona mwenyewe. Ja, ushindwe. Mnakemeaga vitu vingine unakuta kabisa hiki ni halisi. Shindwe. Unaanza kusema kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie wewe uvuke na ufike uione hiyo nafasi ya majira. Unakemea fursa. Kisa imeonekana kitu chake haina kitu ndani, lakini hujakiona kwa sababu kile unachokiona kilichotokeza mbele ya uso wako ambacho kimeamuliwa kwa majira kina kitu ndani, hakiwezi kikaja tu hivi hivi. Unanielewa ninachosema? Kwa sababu mmepoteza wakati mwingi nafasi, mmeziharibu opportunity zenu zinazotokea kwa kuziona hazina kitu, kwa sababu hamyajui majira. Yesu alipokuja Yerusalemu walimuona hana kitu. Kuna nabii yule walikuwa wanamtazamia, anasema nimekuja kwao wala hawanielewi. Ndio akasema laiti wangejua hawa wangeyatambua majira haya na wakati, lakini kwa sababu yamefunikwa. Ndipo anasema kaionea huruma, kaililia Yerusalemu. Na kulilia majengo, anawalilia watu kwamba ni wajinga kiasi gani. Unaweza ukafikiri ni wakati ule, unafikiri nikilihubiri hili neno leo hii hapa utalielewa, utasema na wasema Wayahudi, kumbe ni wewe unasema hapo. Haleluya. Ndiyo, linapohubiriwa neno, si unajua kuna mahali linasemwa, kumbe linakusema wewe ambaye huoni kinachokutakiwa kukifanya. Lakini leo nasema Bwana akupe kuona, Bwana akupe kutambua majira ulionayo. Na ukumbuke hakuna siku ambayo Mungu hapitishi majira haya mbele za uso wako yanayoleta fursa kwenye maisha yako. Kila siku, labda uwe mvivu wa kutambua, lakini ukiwa unatambua unajua okay, ina maana gani hii? Na usitumie muda mwingi kuwaza, anza kukiendea kukitake kifanyike matokeo. Tumia kuviendea vitu vikishajitokeza mbele ya uso wako, kipe fursa kiweze kuwa muunganiko kitakacholeta matokeo kwako.
Sio kitu kinatokea unakiona kabisa hiki. Huu ni mmea wa mti wa matunda, mpapai. Unaona mpaka uje ukue ni lini utakula matunda, unauacha. Mimi nasema nikiona mpapai, kama ulikuwa mazingira magumu, na ubadilishia mazingira, naweka mbolea, naweka na maji hapo, naendelea kumwagilia na kuuangalia na kuutunza na kuwekea wigo usizuliwe na vitu vitakavyoharibu. Alafu baada ya muda mfupi nakula mapapai. Siku na mapapai hapo nakula kila siku. Si nilipanda juzi juzi hapo. Kuna ndizi nakula, si nilipanda juzi juzi. Mfenensi ulikuwa uzai huu, leo wanakula mpaka mengine wanaokota. Si ndio? Basi minazi hapa ilikuwa izai, sasa inazaa sasa hivi wanakula mpaka wanaacha. Si ndio? Kujua vinavyoonekana, kuviweka karibu ni jukumu lako. Oh, sio mimi huu. Ha. Nataka mpaka vile ambavyo vitakuwa na viokota tu chini, utavipata wapi? Ndiyo. Ila kuna watu ambao hawana hata Yesu ndani, wanazijuaga, wanajua kutembea na majira, mpaka nashangaaga. Nikienda huko mjini naangaliaga watu wanavyoweza kuzitumia fursa vizuri. Anachokiona naona kinamfaa anachukua. Alafu anakifanya kuwa kitu ambacho kinamuongezea maisha yake mengine ya kutokupungukiwa. Si unaona wamepanda mboga huko. Kuna mtu ameona mazingira, lakini mazingira haya mimi nafikiri alikuwa anatakiwa kupanda mboga ni yule mtu wa mazingira. Maana ilikuwa fursa yake kwamba oh, haya mazingira nitayatumia mimi, nipande pande humu vitu vitakavyokuwa vinaniingizia hela wakati unafanya usafi humu. Mimi nitakuwa naokota hela kwa washirika wakija hapa na wachumia mboga wanaenda kula nyumbani kwao. Lakini mimi anayeona anaona mazingira, anapita mbele yake anasema, mbona sioni wakati Mungu atanipa hela? Unafikiri atakupa hela atakudondosha hivi? Kuna vitu vinapita hapo mbele yako ambavyo Mungu anavipitisha kwenye majira hayo. Unatumiaje? Unayaelewaje hayo mazingira? Mimi binafsi ni miongoni mwa watu wanayajua majira, najua nyakati, najua wakati, najua kuyatumia mazingira. Hivi hapa tu kuna fursa naiangalia ya kufanya kitu ambacho ningefanya kikubwa zaidi. Yaani mfano kwa wale ambao wamebahatika, mnaishi kwenye mazingira fulani ambavyo yana movement za watu wengi, watoto sijui nini, wengine wamebahatika kwa karibu na shule, lakini unajikuta haoni chochote anachoweza kufanya hapo. Na ukimuona kila siku, sina hela, sina hela, sina hela, lakini ukiangalia mazingira yake ni ya hela. Anangojea mjomba atoke Ulaya ampe hela. Utaikuta wapi? Hebu yajue mazingira, tumia fursa anazozileta Mungu kwa wakati huu wa majira hayo. Unaona kabisa hapa karanga zitalika hapa, weka karanga zako. Unaona kabisa hapa ubuyu wa ukwaju utalika hapa, sijui ubuyu ukwaju sijui ni nini.
Weka hapo. Unaona kabisa hapa nikiweka samaki wangu hapo watatoka. Weka hapo. Mbona mimi natumiaga fursa kwenu? Nikiwavua samaki au nasema nina samaki wazuri. Si mnanunuaga nyinyi? Wangapi wamewahi kununua samaki wapi? Mpo wengi. Na sasa hivi nataka nitumie fursa hii safari niwape watu wa nje. Nyie mnawataka na nyie? Umeona? Kumbe nyie ni wateja wangu. Sasa umeshindwaje kumfanya mteja huyu uliyekaa naye hapo wa vitu vyako? Ha? Alafu unamwangalia tu, unaona hawezi kufanya chochote huyu kuhusu wewe. Tumia majira kwamba huyu ili niawe mteja wangu nifanyeje? Unacho cha kufanya. Mwangalia nimpenda ubuyu ubuyu, weka ubuyu, weka na nembo yako humo ndani. Nenda stationery print ka nembo, mwambie ubuyu special wenye upako kwa watu ambao wanasikia sikia kula vitu vizuri vizuri, wenye pressure. Na ukipenda unaleta ni viombea, hata kuviombea ili akila mwenye pressure safishike. Mwambie baba, hii ni biashara yangu, nataka nitake nikapeleke hata wenye pressure, wenye visukari, wa kila sukari ziishi. Na viombea. Na unawaambia kabisa viko anointed. Kwa ni vitu ambavyo utavinunua sio vya hasara, vya faida. Unakula kwanza vinaleta madini mwilini, pia vina uponyaji ndani.